Pacome hapa mbona bado mtafurahi. Kiungo mshambuliaji wa Yanga raia wa Ivory Coast Pacome Zouzoua amewaambia mashabiki wa timu hiyo kuwa bado hawajaonyesha kiwango bora kile ambacho anachokitaka kuonesha akiwa anakipiga ASEC Mimosas nchini kwao. Ivory Coast huyo ambaye kipenzi cha wanayanga na tegemeo katika kikosi cha Argentina Miguel Gamondi amethibitisha ubora wake katika michezo ya Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Nyota huyo hadi hivi sasa akicheza michezo 7 amefanikiwa kufunga mabao 4 akipiga asisti moja pekee akicheza michezo ya Ligi Kuu Bara, ambaye katika mechi ya Kariakoo Derby dhidi ya Simba alionyesha kiwango kikubwa. Pacome amesema kuwa bado ana kazi kubwa ya kufanya kufikia kiwango kikubwa alichonacho akiwa anaichezea ASEC Mimosas katika msimu uliopita licha ya kusifiwa ubora alioonyesha Yanga. Pacome amesema kuwa lengo la kufikia kiwango chake bora ni kuhakikisha anawapa furaha mashabiki wa timu hiyo kwa ushindi mkubwa wa mabao na kiwango bora ambacho wamekionyesha katika dabi dhidi ya Simba. Ameongeza kuwa matokeo walioyapata dhidi ya Simba yamemuongezea ujasiri wa kuendelea kuonesha kiwango bora katika michezo ijayo ya ligi na michuano ya kimataifa, na nukuu maneno yake: "Ninajivunia kuwepo kuichezea klabu kubwa ya Yanga ambayo ni kubwa Afrika. Hivyo nina kibarua kigumu cha kufanya nikiwa hapa, ikiwemo kuipa makombe yote tunayoshindania msimu huu. Hivyo mchango unahitajika katika timu ili kufikia malengo, na ili nifikie malengo yetu ninatakiwa niwe bora zaidi ya hapa nilivyokuwa. Mashabiki wa Yanga wasubirie makubwa kutoka kwangu. Haukuwa mchezo mwepesi kwetu wa dabi tuliocheza dhidi ya Simba na kufanikiwa kuwafunga mabao 5-1 ambayo ni mengi kwetu. Tumeandika historia kubwa hapa Yanga, amesema Pacome Zouzoua. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.